Kwa mfano sasa kuna pale maji yanapoelekea.
Hivi ngoja hivi mnajua, sikilizeni.
Sijui umeelewa?
Huyu tukimchekea unajua huyu
Ndio.
Wewe na yeye.
Wewe
Will you keep quiet?
Utanisikilizeni, hamjanielewa,
Sema jamani, tufanye kitu kimoja, sawa?
Yaani mimi ninachotaka wote tunufaike, wote tupate.
hamjanielewa.
Unabatizwa hata kama ni kubatizwa, anabatizwaje kwenye chemba?
Mtu anabatizwaje hapa?
Hii ni chemba.
Mtu unabatizwaje hapa kwenye
Chai.
Hii ni chemba.
maji?
Kuna namna ya kutengeneza hapo, wataalamu wamekuja.
Jamani, mimi naomba mnisikilize.
Hapana, mimi siwezi kumuelewa huyu.
Kuna wataalamu hapa.
Mimi naomba mnisikilize.
Hebu mwache aongee huyu.
Sawa?
Mimi naomba mnisikilize.
Ndio.
Mimi nafikiri unajua haya ni mambo ya Bwana, sawa? Mimi nafikiri tujaribu kumuelewa mtumishi.
Safi ndio.
Yawezekana ni kweli anachokisema ni sahihi.
Ni kweli.
Unajua haya masuala ya kuanzisha madhabahu ni mambo mengi.
Yana mambo mengi.
Mtumishi,
Ndio.
Kwa mimi nashauri
unaweza ukanyamaza.
Sawa, okay, sawa.
tumsikilize kwanza. Mimi naomba tumsikilize, yawezekana ni kweli hiyo hela kaitumia katika eneo kama hilo. Au mnaonaje nyinyi?
Sasa ndugu zangu, labda niwaambie kitu cha ukweli, sawa? Yaliyopita si mbele, sawa?
Hapo na kurekebisha bwana. Kama mdomo umechanika useme sasa.
Si mbele.
Na si ndwele.
Si ndwele. Yaani hela utupige hadi kwenye vimisemo.
Kwa hiyo anachotaka kusema huyu kama yale, yani hizo hela zilizotolewa tuamue tu kuziacha tu, tuamue
Hebu hawa nyamaza kwanza.
Sasa nani?
tuone kama
Wewe ongea.
Kwa hiyo sasa ndugu zanguni, mimi naomba niwaambie pale tunarudi, sawa?
Wewe utafanya turudi kuwa tena na hasira wewe.
Tumshukuru Bwana, kanisa tumelipata, tunalo kanisa ila vichwani mwetu. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo cha kufanya hapa sasa hivi sisi tupambane kuhakikisha pale tunapata vitu, tuanze harambee, mzee Shayo.
Ngoja. Yaani ngoja.
tuanze kuchangisha hela zingine kwa ajili ya vitu vinavyofuata.
Ya
Kanisa lipo kichwani.
Zito vichwani mwetu pale, tutamaliza
Tuchange tu hela kama tutanunua viti au tutanunua.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo mnataka tuchange tena hela nyingine
Yani tutengeneze vitu kwa ajili ya vitu
Ya kununua viti.
Safi, kuna viti pale, kuna vifaa vya muziki.
vingine. Haya mambo tufanye tu yameisha.
Ni kama shilingi ngapi tunatakiwa tuchangie hiyo harambee tupate kama shilingi ngapi?
Hiyo harambee inatakiwa ipigwe hapa sasa hivi.
Hata milioni 10, 5, 15.
Ndogo ndogo viti nani vitu ambavyo nimebuni kuna nini? Tupige ziwe 20 zingine kama zile.
milioni 20 tena mwende mkazipambanie huko sasa.
Kama zile tu. Hizi sasa hivi ni viti na nani?
20.
Mambo kila kitu sasa hivi ni risiti.
Umepiga hesabu na meza? Paka
Weka nani iwe 25 hapo.
meza za meza.
Mambo haya makanisa ni magumu.
Mimi nataka nione mwisho hapa.
Kwa hiyo tukishafanya harambee, tukishafanya alafu kitu kingine ndugu zangu, hebu naomba.
Sasa hivi tunarudi tu kanisani pale tu tumezungumza vizuri.
Sawa, mbe kanisani kwenye kama hapa. Tufanye tu hapa hapa kwa sababu kanisani pako wazi.
Sawa,
Kama sisi tumekusamee, tumefuta, si ndio?
sawa. Ndio.
Tunasema si labda tunamsakama mtumishi wewe na yeye.
Yani sisi tumekuachia hizo hela tumwache.
Unamwachia nani? Wewe kujitoa toa wewe.
Umemwachia nani? Alafu unajua wewe tutakukata kichwa.
Ulipewa shilingi ngapi mlivyoenda kununua?
Unaelewa?
Ulipata shilingi ngapi?
Huko tu sasa.
Mimi nilikuwa nashirikiana naye.
Kwa hiyo ndugu zangu, ndio hiyo harambee ambayo inahitajika sisi tufanye.
Sawa, sisi tumekubali hiyo hela iwe mmeipeleka wapi, tumemwachia Mungu, mtajua na Mungu.
Ndio. Sawa.
Hiyo sisi tulitoa sisi tulitoa kama sadaka.
Hilo mtuachieni sisi.
Si unaelewa eh?
Ndio.
Mtaitapika.
Ndio.
Sisi tunachotaka hapa sasa, kama ni hiyo kanisa, sisi kwa vile ni waungwana, tufanye tu harambee upya.
Sawa.
Sawa.
Mmeona?
Kwa vile ni mambo ya Mungu.
Injili inasonga mbele. Sisi tuko hapa kwa sababu ya nini?
No, we don't judge. We don't judge.
Injili isonge mbele.
Hicho sasa.